وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na maudhui ya darsa as-sabr wal faraj, subra na mafanikio, mafanikio ya uhakika. Na tumekuwa nayo darsa hii tokea pale tulipokuwa tunaaga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani mtu alisubiri sana. Alisubiri kwa upande wa macho yake akayazuia, alisubiri masikio yake akayazuia, alisubiri ulimi wake akauzuia, alisubiri mpaka halali zake akawa amezizuia kwa muda maalum. Haitakiwi subira ile mafanikio yake kuja kufujika ghafla tu, mara tu baada ya kumalizika siku zenye baraka nyingi za mwezi wa Ramadhani. Ili kulinda subira ile na mafanikio yapatikane, ndio tumekuwa nayo darasa hii tukiendelea nayo, na tumepita tukatembea katika buyutil anbiya, majumba ya manabii. Tumetembea kwenye nyumba ya Nabii Ibrahim, tukaona subira aliyokufanya na mafanikio gani aliyapata. Mafanikio kayapata katika wakati ambao hautarajiwi wala hayaingia akilini, lakini Mwenyezi Mungu ahadi yake ni ya kweli, si mwenye kwenda kinyume na miadi. Tukatembelea vile vile nyumba ya Nabii Musa, tukaona nini alimuomba Mola wake, na Mola wake hana haja ya kwenda pahala au ya kusema na mwingine, ila ni kumjibu pale pale, qad utita su'laka ya Musa. Tukarejea tena baadaye kwa Nabii Ibrahim, na baadaye sasa, kabla ya kuingia katika darsa za hija kwa ajili ya siku zilizokabili za ibada ya hija, tunaendelea kumaliza maudhui hii kwa kumwelekea mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sasa, na yeye ana sehemu yake anauambia umma. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ipo, mja au waja wakisubiri watapata mafanikio, lakini ahadi hii itatenguka, haitofanya kazi tena pindipo yakitendeka duniani mambo manane ambayo Mtume Mwenyezi Mungu atayataja katika maudhui tutakayoendelea nayo leo. Isma' ma'i, tega sikio pamoja nami, ila ma qalahu alhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kwenye mambo ambayo ameyasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammadi, alladhi, mjumbe ambaye hamala manhaja Allahi, yeye ndo aliobeba mwongozo wa Mwenyezi Mungu, silibasi ya Mwenyezi Mungu ya mfumo wa maisha. Wa huwa yaqulu, naye anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ili kutengua ahadi ile kwamba haitopatikana hata ukisubiri vipi, hata useme nini, hata uombe vipi, hata usujudu namna gani, ahadi hiyo itaondoka. Mtume anasema idha dhaharat Fi ummati, yatakapotokeza wazi wazi, si kwa uficho, katika umati wangu, hadhihi alashya, mambo haya yafuatayo, halla bihimul balau, itahalalika kwa umati wangu kwao mitihani mizito, balaa la kila aina. Ahadi ya Mwenyezi Mungu itaondoka kwamba mtu akisubiri atapata mafanikio, itakuwa haipo tena. Halla bihimul balau, itahalalika kwa wao balaa. Ma hiya tilka alashiyau ya Rasul Allah, ni yepi mambo hayo yatakayotengua ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba mwenye kusubiri atapata mafanikio na kwamba mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu yupo pamoja naye, ataachwa mkono na Mwenyezi Mungu mwenye kusubiri? Mambo gani hayo yakifanyika balaa litahalalika kuteremka chini? Mjumbe wa Mwenyezi Mungu anabainisha la kwanza katika hayo, idha sara almaghnamu duwalan, itapofika hadi katika ardhi, almaghnamu duwalan, ikawa maghnamu ni duwalan. Nini maana ya maneno haya? Nini maana ya fumbo hili? Idha sara almaghnamu duwalan, ai idha stawla alhukamu, yaani watakapotawalia watawala, watakapotawalia viongozi katika ardhi, watakapotawalia wafalme katika ardhi, ala amwali nnasi bilquwati, watakapotawalia mali za watu kwa nguvu, watapokuwa ni wanyang'anyi, watapokuwa na kawaida ya kutaifisha mali za watu kwa nguvu, watapokuwa wanadhulumu, watapokuwa wanaoingilia watu madukani kwa nguvu, nipe hicho, nipe hicho, nipe hicho, na hakuna risiti, hakuna kilipo chochote kile ambacho itapatikana, na hathubutu mtu kusema chochote kwa sababu mheshimiwa ameingia dukani kwake na amemtisha, akamwambia lesensi yako tunaweza kuifutilia mbali, nikusikie kusema kui, huwezi kwenda popote pale, nipe hicho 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 hicho. Nguo za wanawe zote zachukuliwa bure, chakula chake, resheni yake bure kabisa. Ama likifika jambo hili katika ardhi hili la kwanza linatengua ahadi ya Mwenyezi Mungu kuwa mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja naye. Ikifika steji hii basi, halla bihimul balau, imehalalika kwa watu balaa katika dunia hii. Na hilo balaa lenyewe atalitaja Mtume Mwenyezi Mungu baadaye, ni balaa gani? Hapa ni kipimo, unaweza kupima mambo ya Mwenyezi Mungu, unaweza kupima maneno ya Mtume kwamba ni kweli au si kweli. Hapa ni pahala unataka kujua Uislamu ulivyo, unataka kumjua Muhammad kama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu au ni mtu ambaye kaibuka tu kajisemea maneno ovyo tu. La kwanza, idha sara almaghnamu duwalan, yani idha stawla alhukamu, watakapotawalia mahakim au viongozi, ala amwali nnasi bilquwa, juu ya mali za watu kwa nguvu, wananyang'anya kwa namna yoyote ya unyang'anyi, ikiwa kwa kutumia kalamu au kwa maneno au vyovyote vile. Kullu dhalika yaqa'u, haya yote duniani yanatokezea na watu wanashuhudia. Maa anna rasula sallallahu alayhi wasallam yaqul, pamoja na kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema kinywa kipana, man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya eneo la shubiri moja tu. Shubiri ni kutoka kidole cha gumba mpaka cha mwisho, ni nyanda ya kupima. Man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya shubiri moja, min ardhin, shubiri hiyo kama kaipokonya katika ardhi, kamdhulumu mtu masafa, eneo katika ardhi lipatayo shubiri moja tu, nini itakuwa? Tuwiqahu min sab'i ardina, atabebeshwa yeye siku ya Kiyama ardhi saba yauma alqiyamati, awe anatanga nazo, anatembea nazo. Akitoka kaburini Kuna mzigo wa ardhi sabaa atabebeshwa yeye, awe anakwenda kwenye mahakama ya Mola wake hali ya kuwa amebeba ardhi sabaa, kwa sababu ya kumdhulumu mtu kipande cha ardhi kidogo cha shubiri moja tu. Hakadha asbaha nnasu yastahilluna, hivi ndivyo watu leo duniani wamepambazukiwa, wanahalalisha kulla shay'in fi sabili lmali, kila kitu katika upande wa njia ya mali. Haya yanavuruga ibada yote iliyofanywa katika mwezi wa Ramadhani, na matumaini yote alionayo mtu yanaondoka kabisa. Siku zile itakuwa zimepita ovyo kabisa. Njaa na kiu mtu ameistahamilia, lakini haikumpatia faida. Nafsi yake ilisogea kwa Mwenyezi Mungu sana kipindi kile, lakini mara tu baada ya kumalizika Ramadhani, kama ataingia kudhulumu watu bure, basi ameondosha kila kitu katika funga Ramadhani. Qad yahlifuna kadhiban, wengine wanakula viapo vya uongo, talaban lilmali, kwa kutaka apate mali mtu. Aidha ni mfanya biashara, yamini kwake ni kitu cha upuuzi tu, anakula yamini ya uongo ili kumfanya mteja wake amsadiki, amwamini, na moja kwa moja aanze kumdhulumu, hali ya kuwa mwenyewe anajijua anasema uongo. Wayadhunnuna, na wanadhani katika yamini hizi, anna hadha alhalaf, ya kwamba kiapo kama hichi yumkinu an yukaffara anhu, kinayumkinika kuleta kafara baadaye. Si atatoa kafara tu imekwisha, atafunga siku tatu ndo kafara ya yamini, atawapa maskini 10 chakula au nguo, kafara ya yamini ndiyo hiyo. Ni jambo jepesi sana hilo. Kama hawezi kufunga, masikini 10 kama mchezo kwake kuwapa chakula hivi na nguo mara moja tu. Kwa hivyo yamini kama ile kaiwekea kwamba nitaifanyia kafara. Walhalafu kadhiban, na yamini ya uongo, idha taamadahu alhalifu, wakati ameikusudia yule mwapaji ndani ya moyo wake kwamba anasema uongo, laisa lahu kafaratun, watu lazima wajue kwamba yamini kama hiyo haina kafara. Yamini yenye kafara ni ile ambayo mtu ameapa hakukusudia kusema uongo, ameapa katika jambo ambalo labda kaweka nadhiri na akajiapia kutenda jambo ambalo si sheria katika dini, anatakiwa avunje yamini ile au nadhiri ile kwa kafara. Hapo kafara itafuta yamini. Lakini kama anakusudia kumdhulumu mtu, anamweka Mwenyezi Mungu ndo shahidi wake, wallahi alazim, hali ya kuwa anasema uongo, yamini kama hii kwa hakika haina kafara. Hata afunge siku milioni, hata awalishe maskini wa nchi nzima, hata awape nguo maskini wa dunia nzima, hakuna kafara ya yamini kama hiyo. Liannahu athqalu min alkafarati, kwa sababu hiyo yamini ya uongo imekuwa nzito zaidi kuliko ile kafara. Kafara imezidiwa, kwa hivyo hakuna cha kufuta yamini kama ile. Liannahu athqalu min alkafara, kwa sababu yamini ile imekuwa ni nzito zaidi kuliko hata kafara. Anakula kiapo mtu hali ya kuwa anajijua kwamba ninasema uongo, tena pengine kiapo kakila katika pahala pabaya na siku mbaya na wakati mbaya. Pahala pabaya kama wapi? Kama mbele ya Alkaaba. Siku mbaya kama nini? Kama siku ya Ijumaa. Pahala pabaya kama wapi? Kama msikitini. Siku mbaya kama ipi? Katika mwezi wa Ramadhani pengine. Alimradi kuna wakati mbaya, pahala pabaya, saa mbaya, kama anakula mambo huzidi zaidi, na hali ya kuwa mwenyewe anajijua kwamba ninasema uongo, nachukua haki sasa ambayo si yangu, namweka Mwenyezi Mungu wallahi alazim, ya kwamba shamba hili langu mimi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe kitu si chake. Hakuna kafara ya yamini kama hiyo abadan. Hata afanye nini, yamini itamzamisha. Fahuwa, yamini kama hii, binisbati lilkafarati, kwa mnasaba na kafara, kanisbati ljabali ila namlati, ni kama itapimwa itakuwa kama mnasaba wa jabali na mdudu chungu. Jabali lilivyo na mdudu chungu alivyo. Yamini uzito wake kama jabali, na kafara ni mdudu chungu. Haiwezekani mdudu chungu kuling'oa jabali. Kwa hivyo haiwezekani kafara kuondoa yamini ya uongo abadan.
Fahal tastati'u namlatu, je, ataweza mdudu chungu an tuharrika aljabala, kulitikisa jabali, min makanihi, kutoka pahala pake akaliondosha? Kama mdudu chungu hawezi kuondosha jabali, basi na kafara ya yamini iliyokusudiwa uongo haiwezi kuondoka kwa kafara. Walidhalika fa inna hadha alyaminu, hakika kiapo kama hichi, yusamma alyaminu alghamus, huitwa ni kiapo cha kumzamisha mtu, kiapo cha kuzamisha. Wapi kinamzamisha? Katika moto wa Jahannam. Liannahu yaghmisu halifahu, kwa sababu yamini kama hii inamzamisha muwapaji wake, ila ghari jahannam, fi nari jahannam, ndani ya moto jahannam, kwenye pango la jahannam. Yaminullahi, yamini ya Mwenyezi Mungu hii sasa, asbaha ala alsinati nnasi, imekuwa katika vinywa vya watu, imeshageuka katika ndimi za watu. Yajri jaryanu lmai, inapita kama mpito wa maji. Min a'la aljabali, kutoka juu ya jabali maji yateremka. Bainama almasihu ibn Maryam, wakati mtakasifu Isa mwana wa Maryam, ala nabiyina wa alayhi salatu wassalamu, siku moja Nabii Isa kana yamshi, alikuwa anatembea. Idh wajada sariqan, njiani akamkuta mwizi, yasriku mataan, kamkuta red handed anaiba kitu cha watu. Nabii Isa anamuona kwa macho yake. Faqala lahu almasihu, Nabii Isa akamwambia mtu yule, lima tasriku ya akhi, ndugu yangu, kwa nini hasa, nini kilichokupelekea kuiba wewe, tena kitu chenyewe duni kabisa? Akamwambia, kitu gani nafanya uibe wewe hii? Kwa mfano, kamkuta nakata ndizi kwenye mgomba, kwa nini naiba chakula kama hichi ndizi wewe? Na uwezo unao hapo ulipo kijana, unaweza na wewe ukapiga matuta ukalima muhogo na viazi na ndizi kama hiyo ukawa nayo. Kitu gani kimekupelekea wewe uingie pahala uchukue chakula cha watu kama hivi? Faqala lisu, yule mwizi akasema kumjibu Nabii Isa, wallahi ma saraktu, naapa kwa Mwenyezi Mungu sijajiba mimi, na mimi si mwizi, mimi sina kitu, mimi kitu gani nimeiba? Sikuiba kitu mimi. Akamweka Mwenyezi Mungu pale ni shahidi wake. Atadiruna madha qala almasihu, baada ya mwizi kula kiapo kwa kumweka Mwenyezi Mungu, wallahi ma saraktu, mnajua nini Nabii Isa akamwambia huyu? Qala lahu, Nabii Isa alimwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, sadaqa Allahu, amesema kweli Mwenyezi Mungu, wakadhabat ainaya ana, na yamekadhibisha macho yangu kunikadhibisha mimi, basi niloliona uongo. Hivi ndo Nabii Isa alivyochukua nguvu ya kutajiwa Mwenyezi Mungu. Anasema macho yangu niliona unaiba, lakini kwa kuwa unaniambia wallahi ma saraktu, basi kadhabat ainaya, macho yangu yamesema uongo. Na huyo Mwenyezi Mungu uliomtaja, sadaqa Allahu, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Yamekwisha mambo. Kama umeniwekea Mwenyezi Mungu shahidi, basi yamekwisha. Na mimi nasuta macho yangu, macho yangu amesema uongo, yamenidanganya kukuona kama wewe unakuiba, kumbe sie, kumbe ulikuwa huibi, kumbe ulikuwa kichukua chako, unaniwekea Mwenyezi Mungu mbele, basi kadhabat ainaya ana, macho yangu mimi yamenikadhibisha. Hii Nabii Musa na Nabii Isa ametamka ikraman liyamini llahi, kwa kutukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu. Yaminullahi alladhi, ametukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu ambacho asbaha inda nnasi la madhmunun lahu, leo kimepambazukiwa mbele ya watu, hakina dhamana, hakina madhumuni. Mtu anasema tu, anasema tu. Hiyo moja katika kutukuzwa vile vile Mwenyezi Mungu kutajwa. Watu wanafanya kama jambo la upuuzi tu kumweka Mwenyezi Mungu mbele ili kutaka wathibitishe wanaoyasema, wasadikiwe kwamba wanasema kweli. Anafika mtu kukamata mpaka kitabu cha Qur'ani al-Karim kwa mkono wake wa kulia na akayasema maneno ya kupwa na ya kujaa, kumbe mwenyewe na hakika si mkweli katika ninayoyasema hata moja katika hili, sitowafanyia watu mimi. Ana hakika wakati ule kwamba mimi si mkweli, Na nakula yamini. Moja katika kuadhimisha jina la Mwenyezi Mungu, Nabii Isa ameyasuta macho yake, hali ya kuwa kamuona mtu anaiba na mtu akamtajia Mwenyezi Mungu, wallahi masadiktu, akamwambia basi yamekwisha, macho yangu ndo muongo, Mwenyezi Mungu amtaja ni kweli. Jengine katika kutukuza Mwenyezi Mungu kutajwa, bainama Malik ibn Dinar radhiyallahu anhu, wakati Malik ibn Dinar yamshi fi ihda turqati al-Basra, alipokuwa anatembea katika moja ya njia za mji wa Basra kule Iraki, dhata lailatin, usiku mmoja, idh samia rajulan, tahamaki ghafla njiani, akamsikia mtu. Mtu huyu alikuwa bila shaka makhmuran, ameshalewa pombe, mustalqiyan ala dhahrihi, katupa macho kamwona amelala chali juu ya mgongo wake, mlevi. Mlevi huyu wa qataratul khamri, na matone ya mvinyo, tasilu min a'la shafataihi, yanatiririka kutoka juu ya mdomo wake. Wa huwa yakulu, lakini mlevi ndani ya ulevi wake akawa anasema bi'ala sautihi, kwa sauti yake ya nguvu, Allah Allah ya Allah ya Allah. Amelewa chakari, lakini kalala chali, hakijulikani kitu gani kimemsibu, na sasa anaona nini kwenye akili yake. Yumo tu Allah Allah, lakini mlevi. Faqala al-Imamu Malik ibn Dinar, akamsogelea Imam Malik, kusogea karibu, harufu ya pombe inanuka kinywani, lakini yule mlevi yumo Allah ya Allah ya Allah. Faqala al-Imamu Malik, akajisemea moyoni mwake Imam Malik ibn Dinarin, la aghsilanna hadha al-fama al-makhmur, mimi wallahi nitakikosha kinywa hichi kilichojaa pombe. Huyu analolifanya kumtaja Mungu ni kitu ambacho dhikri kubwa anafanya, lakini kalewa pombe, jina la Mwenyezi Mungu linapita kwenye kinywa kama hichi kichafu. Mimi nitakikosha kinywa hichi ikraman lismillahi taala, kwa kutukuza jina la Mwenyezi Mungu tukufu, lisitoke pahala kama hapa, angalau lipitie pahala ambapo safi kidogo. Hatta la yakhruja alism, ili lisitoke jina hili la Mwenyezi Mungu min baini shafataini, baina ya midomo miwili, makhmurataini, iliyokuwa imekunywa pombe. Faghasala shafataini, akenda akachukua maji nyumbani akakosha midomo miwili ya yule mlevi, bilmai, kwa maji. Wa dhahaba Malik ibn Dinarin, baada ya kufanya vile akaondoka Malik ibn Dinarin liyanama, kwenda nyumbani kulala usiku ule kitandani kwake. Sasa fasamia hatifan, kwa sababu ya kutukuza jina la Mwenyezi Mungu lisitoke kwenye kinywa kichafu cha mlevi, sababu hiyo tu na taabu alioichukua ya kukikosha kinywa kile, ili nia yake madhumuni yake kwamba Mwenyezi Mungu atajwe na mdomo uliokuwa safi angalau. Fasamia hatifan, akamsikia mwenye kunong'ona kwenye shikio lake usiku, fil manami, naye yuko singizini. Yaqulu lahu, mwenye kunong'ona anazungumza naye chini ya shikio, anamwambia ya Malik, ewe Malik, taharta famahu, umesafisha kinywa chake mlevi yule, min ajilina, kwa ajili yetu sisi tutajwe kwenye mdomo uliosafi. Malik, taharta famahu min ajilina, umesafisha kinywa chake mlevi yule kwa ajili yetu sisi, na sisi tunakwambia fataharna qalbahu min ajlika, tumeshausafisha moyo wake kwa ajili yako wewe. Utajionea mambo usiku huu ukicha leo, moyo wa mlevi yule tumeusafisha sisi, tumeondolea uchafu wote uliomo mlevi, uliomo moyoni. Sasa ukiamka asubuhi utajionea mambo. Taharta famahu min ajlina fataharna qalbahu min ajlika, umesafisha mdomo wake kwa ajili yetu sisi, na sisi tumemsafishia moyo wake kwa ajili yako wewe. Umetutukuza sisi.
Wajaa adhanu alfajr, ikaja adhana ya alfajiri kama kawaida. Wa dhahaba Malik liyusalli alfajra, akaenda Malik ibn Dinarin kusali alfajiri msikitini. Fi masjid al-Basra, katika msikiti ulioko mji wa Basra. Fawajada rajulan, akamkuta yule bwana fi ihda siwara almasjid, amesimama katika moja ya nguzo za msikitini hizi. Kaingia mapema msikitini, kasimama mtu huyo, yabki, analia, wayaqulu, na katika kilio chake kamkuta katika kimoja katika nguzo za msikitini, yabki, analia, wayaqulu, na katika kilio chake anasema maneno haya yafuatayo: Ilahi, Mola wangu, ha ana dha waqifun, mimi hivi sasa nimesimama, bijanibika, katika jirani na wewe, niko ubavuni kwako. Ha ana dha waqifun, mimi hivi sasa nimesimama, bijanibika, upande wako Mwenyezi Mungu, lialudhu birihabika, ili nipate kujitia kwenye himaya ya kinga ya dhati yako Mwenyezi Mungu, nipe hifadhi yako. Lialudhu birihabika, nipate kujitia kwenye himaya ya rehema zako Mwenyezi Mungu. Fala tatrudni, Mola wangu ninakuomba usinifukuze kwa yote nilokuwa nayo katika ujinga. Mimi nimesimama chini yako, ubavuni kwako, nataka himaya ya rehema zako. Fala tatrudni, usinifukuze Mola wangu, mimbabika, kwenye mlango wako. Hebu niambie Mola wangu, nijulishe japo kwa ishara. Akabilta taubati, umeikubali toba yangu Mwenyezi Mungu? Fauhannia nafsi, nipate kuipa tahania nafsi yangu, nipate kuipa hongera nafsi yangu, nipate kuipa mkono wa furaha nafsi yangu. Am raddadtaha, au umerejesha toba yangu, alaya, juu yangu mwenyewe. Fauazia nafsi, nipate kujipa taazia nafsi yangu, kama mtu aliondokewa na baba yake mzazi, nijipe taazia, mkono wa msiba, kwamba nimekwisha toba mimi kwa Mwenyezi Mungu sina tena. Nijulishe japo kwa ishara, japo usingizini, kwamba umenipokea au ndo shanifukuza. Faqaraba minhu Malik, aliposikia maneno hayo makubwa mno, mtu anasema huko analia kwa kuiku msikitini alfajiri giza, akamsogelea Malik bin Nari, waqala lahu, na akamuuliza huyo mtu, man anta yarhamuka Allahu, mwenzangu wewe ni nani Mungu akurehemu? Saa hizi unaleta maneno kama hayo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hii, nani wewe mwenzangu, yarhamuka Allahu? Wa kaifa haluka, na nini hali yako, umefikwa na nini kwani mpaka leo ukawa unafanya hivyo? Faradda ar-rajulu alayhi qailan, yule bwana akamrejeshea Malik ibn Dinar kwa kumwambia, inna alladhi hadani, hakika yule ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, ameshakupa habari ya hali yangu mimi Malik, mambo yangu umeyajua wewe, wewe ushaambiwa wewe mambo yangu, siri yangu wewe Mwenyezi Mungu ameshakujulisha wewe, mimi na hakika usingizini amekwambia mambo. Kwa hivyo inna alladhi hadani, yule ambaye kaniongoa mimi leo kuingia nyumba hii, sijapatapo kuitambua nyumba hii mimi, siku zote mimi naanguka ulevini tu huko, lakini leo umenikuta hapa. Basi inna alladhi hadani, yule ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, huyo amekwisha kujulisha hali yangu mimi. Anta, wewe Malik, alladhi ghasalta li, ndiye ulionikoshea mimi, shafataya, midomo yangu miwili, min ajli lafdhi aljalala, kwa ajili ya tamko la Mwenyezi Mungu tukufu la Allah lipite kwenye kinywa safi. Basi Mwenyezi Mungu amekujulisha na hakika hali yangu mimi ikoje sasa. Qulubun, hizo ni nyoyo za viumbe, ittasalat, ziliungana na Mola wake, faarafat, zikamtambua Mola wake, fasaffat, na zikasafika, fanaqiyat, na zikatakasika, fahadhabat, na zikaleleka vizuri nyoyo hizo, Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fakhashiyat, zikamuogopa Mola wake. Fawasalat, kwa hivyo zikaungana naye Mwenyezi Mungu. Fastanarat, na zikaingia nuru. Falamma stanarat binuri llahi, na zilipopata mwangaza wa nuru ya Mwenyezi Mungu, nadaha Allahu, nyoyo hizo Mwenyezi Mungu alizilingania akaziita, akasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad sema kuwaita waja wangu, waambie enyi waja wangu, alladhina ambao asrafu ala anfusihim, wamekizidi kila kitu katika kufanya fujo ya maasi juu ya nafsi zao, waambie la taqnatu, wasikate tamaa, min rahmatillahi, katika kupata rehema Mwenyezi Mungu ya msamaha. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, waambie Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena mwenye huruma. Qulubun idha sara almaghnamu duwalan, la kwanza litakaloondosha kabisa matumaini katika ardhi, wakati ukifika watawala katika ardhi wakawa wanaziingia mali za watu kwa nguvu, basi watu halali kwao balaa kuwashukia na hawatoweza kuondosha kwa jambo lolote lile. Na balaa hilo likiteremka kwenye ardhi halimchagui mtu, litamkumba mwema na mbaya. Innal balaa idha nazala yaummu saliha wa taliha, balaa inaposhuka ardhini inamkusanya mwema na mbaya wote, inawatia chungu kimoja. Huko yaumul qiyama kila mmoja atafufuliwa na matendo yake aliyoyafanya, lakini duniani itamkumba yoyote yule. La pili katika mambo ya kuondosha matumaini katika ardhi, wasarat zakatu maghrama, na zaka ibada hii ikageuka ikawa ni kitu cha gharama, watu wanakiogopa, watu wanakiona kama kitawadhuru, watu wanakiona kama kitawaangamizia mali yao. Siku itakayokuwa ibada ya zaka haitekelezwi na inaonekana kama ni gharama, hili jambo kwa hakika ardhini likitokezea, basi tayari balaa ni halali kuwashukia viumbe. Azakatu, na hiyo zaka yenyewe, wa hiya rubuul ushri, ni robo ya kumi katika mali yake mtu alionayo, robo ya kumi, quarter of 10, 2.5 katika mali alionayo. Dhahabu ile na iwe itakavyokuwa, basi aifanyie robo ya kumi, akisha atoe sadaka. Hicho kitu kidogo mno, rubuul ushri ni robo ya kumi nzima. Fil mali kullu amin, tena kila mwaka, maratan, itoke mara moja tu, sio kila baada ya miezi mitatu atoe kitu, hapana, sio kila baada ya mwezi mmoja atoe kitu, mwaka mzima, miezi 12, rubuul ushri. Yatabiruha nnasu, watu wanazingatia jambo hilo, magharaman thaqilan, kuwa ni gharama nzito na hawawezi kuifanya. Bainama Allahu yunadi, wakati ambapo Mwenyezi Mungu analingania fi hadithihi alqudusiyi aljalil, katika maneno yake matakatifu, wayakulu, anasema abdi, mja wangu, anfik unfik alaika, toa nami nipate kutoa juu yako. Usijifungie milango ya baraka mja wangu. Hebu jaribu kunipima uwezo wangu ulivyo na ukweli wangu ahadi ulivyo. Nasemaje? Toa nami nipate kutoa juu yako. Kama hutaki, zuia nami nikuzuilie. Ma naqasa malum min sadaqatin, haiwezi kupungua mali kutokana na sadaka au zaka. Mtume anasema hivyo vile vile, ma naqasa, haikupungua mali, isipokuwa mtu atajishtukia mambo yake yananyooka na yanazidi mno kuingia baraka tu. Kila atapotoa ndivyo Mwenyezi Mungu atavyomfungulia milango ya baraka zaidi. Anfik, toa mja wangu, unfika alaika, nami nitatoa juu yako. Wa ala hinin, lakini wakati huo huo, tara nnasa, utawaona watu duniani, yatadararuna, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara, min adai zakati, katika jambo la kutoa zaka. Tarahum, lakini upande wa pili utawaona hao hao, yatadhararuna min alinfaqi, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara kutoa sadaka, lakini Wao wanaingia bibadhi ala ma harama Allahu, wanaziangamiza pesa hizo hizo katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Huko inakuwa rahisi mno kutoa. Kwenye ibada ya zaka anaona ataingia madhara, atafilisika, lakini wakati huo huo yuko tayari na TV zimuonyeshe kwamba katoa msaada kwa kilabu cha mpira, katoa msaada kununua vyombo vya muzeka kwa milioni kadha kadha kadha, kakipa kikundi cha tarab na TV namtangaza mtu fahari yake. Lakini zaka hapana, yale anayoyafanya ni muharamatin, anachochea uovu katika ardhi. Na huku ilikuwa yeye ndo afanye milango ya baraka, atafute radhi za Mola wake, aitilie baraka mali yake, aitakase. Maana pesa pengine kuna kitu kimeingia kwenye machumi kibaya, hawezi kujua mtu, na pengine anajua. Kwa hivyo kuitakasa mali ni kuitolea zaka. Kama haikutolewa zaka inakuwa chafu, na ikiwa chafu haina baraka. Isma ila ma qalahu alhabibu ba'da dhalika, tega sikio tena kwenye yale ambayo kayasema Mtume Mwenyezi Mungu baada ya hayo. La tatu ni nini? La tatu baada ya zaka, wasarati zakatu magharama. La tatu katika hayo manane yenye kuondosha matumaini katika ardhi pindi ya kidhihiri, wasarati lamanatu maghnaman, na wakati amana zitapogeuka zikawa ni ghanima, mali ya ngawira, hali ya kuwa ni amana. Zimewekwa amana za watu kwa watu, lakini matokeo yake zikawa ni mali ya ngawira. Hata nyumba za auqaf zimewekwa kama ni amana. Msikiti huu ni wakfu, nyumba hii ni wakfu, itumike pato lake kwa ajili ya msikiti huu, nyumba ya Mungu. Ala, wametokezea wajuaji katika ardhi, wameondoshilia mbali kuwa ni wakfu, wameifanya kuwa ni mali ya ngawira, wameirithi, wameihodhi na wanafanyia watakavyo wao, wanampangisha wamtakae, na kipato kile hakiendi tena msikitini, kinakwenda katika mambo mengine mbalimbali. Wakati yatakapotokezea haya katika ardhi, basi watu wajiweke tayari na vyombo vinakuja, hakuna hivi wala hivi, watajuta, mambo yao yatakuwa hayendi, watakwama na watakuwa wanaogelea kwenye bahari ya namna kwa namna ya adhabu, maradhi ya kuambukiza, njaa nyingi sana, alimradi kila aina ya balaa watakuwa wanaogelea nayo wao. Lolote katika haya yakifanyika, mambo ni manane, na kuna baadhi ya mahala yanafanyika yote manane, moja tu likifanyika basi tayari balaa litashuka, na kuna baadhi ya miji yanafanyika yote manane kwa pamoja. Famathalan, mfano wa amana inapogeuka ikawa ni ghanima ya mali ya ngawira. Famathalan, mfano wake, takulu lirajulin, wewe Muislamu unakwenda kwa mtu unamwambia, khudh hadhihi al-amana, mwenzangu we, hebu chukua amana hii, indaka, ukae nayo mwenzangu, nimekuamini wewe, nimeangalia angalia mitaani, nimeona mwenzangu umeelekea kidogo, na kuona unakwenda misikitini na kurudi, kitabu mkononi na kama darasani, nimekuamini, naona uso wako kidogo haukuelekea mambo ya khiana. Khudh hadhihi al-amana, unamwambia mtu chukua amana hii, indaka, ukae nayo, hata auda min safari, mpaka mimi nitaporejea kutoka safari yangu. Naondoka mimi, nimefardhiwa ibada ya hija na kwenda zangu mimi kuhiji kwa mfano, au nimefiwa bara huko na kwenda mazikoni, na hii amana nishikie. Amana hiyo ikiwa ni mali, ikiwa ni mtoto yatima, ikiwa ni wanyama wa kufuga, chochote kile bas la waslun bainana, na unamwambia kwamba mimi kwa wewe tulivyo mimi na wewe, sitaki maungano yoyote kati yangu mimi na wewe, siandiki chochote kile, na kuamini amana nishikie. Wala wathiqatu dainin, wala hakuna uzito wa deni kwamba tutadaiana mimi na wewe. Hii ni amana tunishikie mpaka nitaporudi. Wataudu min safarika, lakini uliporejea kutoka safari yako, watakulu lahu, na ukamwambia sasa mtu huyo, aatini al-amana, nimekuja kuchukua ile mzigo wangu, Nimekuja kuchukua ile alama yangu, ile amana yangu. Fayaqulu laka, huyo mtu sasa nakugeukia, anakwambia wewe, wa hal laka indi min amanatin, wewe una kitu chako umeweka kwangu mimi wewe? Mimi nitakuitia polisi hapa, umekuja wewe ni tapeli, ni jambazi, mwizi, kuna amana ambayo umeweka kwangu mimi wewe. Anakurusha, ina maana, na anakwambia ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Unakuja na uovu kama huo, umeweka amana kwangu mimi. Anakwambia mche Mwenyezi Mungu wewe sasa. Fatakulu lahu, wewe unamwambia kama unafanya dhulma kama hiyo, saadhhabu ila alqadha, nitakwenda mimi kwa makadhi, kwa mahakimu, nitakwenda kwa korti kushtaki. Sayaqulu laka, na yeye kwa korti ni yake mwenyewe, kaitia mkononi kule, anapeleka amri zake tu, anakwambia inna lilmahkamati sab'atu abwabin, mahkama ina milango saba. Idhhab ila ma shi'ta, nenda kupitia mlango utakao. Ruksa. Ana hakika kitu upande wake. Akikorokocha simu yake tu basi anazungumza na majaji, basi mambo yamekwisha. Na akishajulikana tu sauti yake ni mtu fulani, basi hakuna kitachokwenda huko, bali yeye anao uwezo wa kuamrisha maaskari, wa kuamrisha wakuu gani na wakuu gani, kumwambia huyu ntilie ndani, tena mweke ndani mpaka Ramadhani ishe au mpaka sikukuu ishe, nataka kumtia adabu tu basi. Na naam, watu wakatekeleza amri hizo, lakini yeye huwezi kumshtaki pahala, anakwambia korti ina milango saba, napitia mlango utakao nenda, na amana ashachukua. Ataduruna madha yakulu hadha lirabbil alamin yauma alqiyama. Haya duniani ni mambo ya mchezo, ni kitu cha kawaida siku hizi, lakini mnajua huyu anaofanya hivi, anaorusha amana za watu walizowekewa, atakuja kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Huyu ni kwamba yati llahu bikhainil amana, Mwenyezi Mungu atamleta au atamwendea yule aliyekhini amana, wayakulu lahu, na atamwambia adil amanata, leo mja wangu itekeleze ile amana ile, lisahibiha, mpe mwenyewe sasa hivi, mpe kitu chake. Amekupa amana ukamrusha, mpe amana yake sasa hivi. Fayaqulu lahu, atajibu dhalimu huyu kumjibu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu, nitakipata wapi sasa hivi kitu hicho? Laqad dhahabati dunya, dunia ishaondoka, hicho kitu sinacho. Fa aina atihi biha, wapi nitaweza kwenda kupata amana ile nimpe mwenyewe? Sinayo, hakuna. Fayaqulu lilmalaikati, Mwenyezi Mungu atasema kuambia malaika wake, idhhabu ila bi'rin, nendeni naye mtu huyu kwenye kisima kimojawapo, min abari jahannam, katika visima vya jahannam. Fayadhhabuna bihi, malaika watamchukua mtu uende naye mpaka kwenye visima vya jahannamu. Ila hadha albiri, wayakuluna lahu, wakifika kisimani pale watamwambia undhur fi qa'i albiri, angalia kwenye kina kirefu cha kisima hichi, angalia chini kule. Atapoangalia huyo mtu, fayajidu al-amanata fi qa'i al-bi'ri, ile amana ataikuta ile iko katika kina cha chini kabisa cha kisima cha moto wa Jahannam. Fayaquluna lahu, malaika watamwambia mtu huyo, enzil, haya teremka sasa, min hadha albiri, kwenye kisima hichi, waati bil amana, ukitaka salama yako kaichukue amana ile kule umpe mwenyewe. Waati al-amanata lisahibiha fayahwi fil bi'ri, hapo ndipo dhalimu huyu atapoporomoka kwenye kisima hicho 70 sanatan, kwa muda wa miaka 70, wala yasilu ila qa'ihi, na hatofika kwenye kina chake cha chini kwa muda wa miaka 70. Anakwenda kwa super speed, uzito wa mwili wa binadamu unaratili kiasi cha 120 hivi na zaidi pengine, zito binadamu, mifupa yake mizito, mtu mzima anakwenda kwa uzito binadamu, anaporomoka miaka 70, anakwenda na miaka 70 namalizika, bado hajafika chini bado. Ittaqullaha fil amwali, muogopeni sana Mwenyezi Mungu kuhusu mambo ya mali haya. Mwenyezi Mungu ni mkali mno katika mali za watu, muogopeni sana Mwenyezi Mungu katika mali za watu. Ittaqullaha fil huquqi, Muogopeni Mwenyezi Mungu sana katika haki za watu. Mwenyezi Mungu mkali mno katika haki ya mtu, hana msamaha. Ukimkosa yeye anakuambia nitakusamehe, lakini katika haki za mwanadamu hakuweka msamaha kabisa kabisa. Lazima kilipo kitokee siku ya Kiyama kule, na kule hakuna dinari wala dirham. Kilipo chake kama una thawabu atachukua mtu kuchukua nini, akunyang'anye, na zikimalizika dhambi zake yeye ndo utabeba wewe. Inna rajulan tajiran, zaidi ya hayo kuna mtu mmoja mfanya biashara. Lakini kabla ya hapo, wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, inna rajulan tajiran mata, kuna mtu mmoja mfanya biashara aliondoka duniani. Wa kana qad salla wa hajja wa zakka, na mwendo wake alikuwa si mbaya, mtu maskini ameswali katika umri wake, amehiji na akatoa zaka katika mali yake. Lakini alipokufa, faraahu sahibun lahu fil manami, kuna sahibu yake mkubwa usingizini kamuona maiti yule. Na al arwahu junudun mujannada, hizi roho hizi ni katika viumbe vya ajabu, majeshi ya Mwenyezi Mungu yasiyotambulikana hakika yake. Wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu roho Muhammad, waambie roho ni katika jambo la Mola wangu tu. Wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa kitu kwenye ilmu isipokuwa kidogo sana. Alarwahu junudun mujannada ma taarafa minha atalaf, zenye kutambuana zinaungana, hata kama mmoja ataondoka duniani watazungumza siku moja, wataonana, wapeane habari. Hata kama mmoja yuko duniani, mmoja yuko akhira, zitaungana siku moja. Wama tanakara, na zile ambazo haziko pamoja zinakataana kiitikadi, kimatendo, kila kitu, basi utaona ikhtilaf, lazima siku moja zitatengana. Hata kama utaona kuna urafiki namna gani, iko siku zitatengana kwa sababu haziko pamoja, ndio roho zilivyo. Basi faraahu sahibun lahu fil manami, akamuona rafiki yake mpenzi usingizini. Fasalahu, naye akamuuliza kaifa haluka baada liqai llah, mwenzangu, nini hali yako huko katika ulimwengu wa barzakhi baada ya kukutana na Mwenyezi Mungu, nini hali yako huko? Qala lahu tajir, tajiri mfanya biashara akamjulisha. Qala lahu tajiru almayitu, yule mfanya biashara maiti akazungumza na aliye hai akamwambia, laqad laqitu llaha, mimi nimekutana naye Mwenyezi Mungu, wa huwa alayya ghadbanun, na hali ya kuwa yeye juu yangu ameghadhibika mno. Laqitu llaha wa huwa alayya ghadbanun, na hali ya kuwa yeye juu yangu amekasirika. Waqala lahu, akamwambia, kaifa, vipi, hebu nielezee. Ilhali wa anta sallaita, wewe umeswali, wasumta, na ukafunga, wazakaita, wahajajita, na umetoa zaka, umehiji, vipi Mwenyezi Mungu akadhibika na mtu kama wewe? Qala lahu tajiru almayitu, mfanya biashara ambaye ameshakufa anazungumza na rafiki yake, akamjibu akamwambia, inna Allaha ya fulanu, e fulani, e rafiki yangu, e mwenzangu, kwa jina lake anamwambia, inna Allaha saalani, ghadhabu za Mwenyezi Mungu ziko hapa, Mola wangu ameniuliza sualan, kaniuliza suali, lam ajid lahu jawaban, mpaka leo sijaipatia jawabu. Kwa hivyo niko kwenye msononeko mkubwa, ninateseka, sijui nijibu nini. Kanipiga suala moja kubwa. Qala li, Mola wangu ameniambia hivi, limadha, kwa nini mfanya biashara wewe, kunta fi dunya, wakati ulipokuwa duniani, Idha aradta, ulipokuwa unataka, antazina linnasi bidhaatahum, kuwapimia watu bidhaa zao. Kwa nini ulipokuwa unataka kuwapimia watu bidhaa zao wakati wanatoa pesa zao? Limadha lam tamsah kaffata almizani, kwa nini usipanguse sahani ya mezani kwanza, kabla an tadaa fiha albadai'a, kabla hujaanza kutia bidhaa mpya mle. Kwa nini unatia tu mle kwa mle na chembe chembe nyingine zimo mle? Kosa langu ni hilo tu, hilo tu, na suala sijaipatia jawabu bado, sijibu nini. Kwa nini usipanguse sahani ya mezani kabla hujatia bidhaa nyingine kumpimia mwingine? Ulimpimia mtu maharagwe sasa hivi, wakati umeondosha maharagwe, pengine ziko chembe mbili tatu mle zimeingia. Wewe kaja mtu anataka kunde, ukatia tena mle mle. Kwa nini usifute kisahani cha mezani kile kabla antazina, kabla hujaanza kupima albadai'a, bidhaa nyingine? Hili ni suala kanitupia Mola wangu na sijui njibu nini. Undhuru ahwalana alyawma. Sasa ikiwa huyo suala lenyewe ni kupangusa kisahani cha mezani, sasa basi na tutizame hali zetu tulivyo nazo sokoni, wapi na wapi, tunapouziana, tunavyonyang'anyana, tunavyodhulumiana, mezani zetu zikoje, vipi, zimefungwa na nini chini yake, alimradi mtu anaisukuma vipi mezani. Tutizame hali zetu tulizonazo hizi, halafu tuitake baraka katika nchi, iingie baraka, yani watu waishi hivi kwa baraka, kwa mapenzi, iwe kheri, salama usalimini hivi. Hicho kitu ondosha tamaa. Madhali yanafanyika haya katika ardhi, haiwezi kuingia baraka katika nchi, haiwezi kunasuka katika matatizo. Wa ahwalana, angalia hali zetu, fi aswaqina, katika soko zetu. Waman yasriku, mwingine anakuiba, kazi yake ndo tangu hiyo, anaamka asubuhi, yeye kazi yake wizi tu, ikiwa kuchomoa mfukoni au ikiwa kunyang'anya watu kwa njia ya ghilba, kuwadanganya, kutia maji na maziwa pamoja, mwingine atia hivi na hivi na hivi, makaa yaliyokuwa makubwa ya kujua pakacha, chenga ziko chini au majani mengi yako chini, alimradi haya ni mambo kawaida. Na mwingine katia moto kabisa kabisa, matunda kapiga moto kabisa, anajua kwamba hayaliki na anakwenda kuuzia binadamu, na atajisifu kwamba mjini chochote unachokipeleka utauza tu wewe, chochote kile mjini. Yani anajisifu kabisa kabisa kwamba mjini kuna wajinga, kuna wapumbavu kule, hata kuatilia moto wewe embe changa, ndizi chinjovi, na kama hivi, wao utakula tu, watakula tu, watanunua tu. Waman yaghush, angalia nani anayeghushu. Walhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na yule kipenzi chao ambaye pengine watamfanyia birthday kila mfunguo sita ukifika, anawaambia yakul man ghashana falaisa minna, jamani, atakayetufanyia khiana si mwenzetu, si katika sisi, tunamkataa, hatopata uombezi wetu siku ya Kiyama. Yani kila kitu chende safu safina, muuzie mtu kitu kwa kumwambia hasa hii mali ya jana, hii mali ya juzi, hii mali iko namna kadha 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 kadha, hapa ilipo imeroa. Akichukua achukue kwa ridhaa yake. Pengine atakwambia kwamba la, sitaki kula mimi na mnyama wangu nataka yeye ndo anapenda hii, basi kanunua kwa radhi yake pale, utabarikiwa tu. Lakini ukianza pale mayamini na kumdanganya, kikavu umeweka juu, ile roho umeweka chini. Mtume kapita sokoni siku moja, Mwenyezi Mungu akampa wahi kwenye kifurushi kimoja ambacho kizuri cha ngano. Ilikuja wahi kwamba mtume atie mkono ndani mle. Katia mkono mtume ndani mle, akakuta maji maji chini. Akamwambia muuzaji, kwa nini hilo roho seke juu na hii kavu keka chini? Ili mtu akija akaona mwenyewe kwa hiari yake, akamata chukua, achukue kitu kilichoroa. Kwa nini ukaweka kilichoroa chini, unamdanganya mtu? Ndo akasema mtume siku hiyo, man ghashana falaisa minna. Asili yake imekuja katika tukio hilo, atakayetufanyia khiana sisi si katika sisi, tunamkataa, hapati uombezi wetu siku ya Kiyama. Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu Bwana anaghadhibika sana na mambo haya. Fayaqulu, anasema katika ghaira yake alionayo, wivu alionayo kwa viumbe vyake kufanyiwa khiana, anaona wivu, anaumia, anaghadhibika mno. Ndo sura imekuja, Sura nzima kwenye Qur'ani ikaitwa Al-Mutaffifina, sura ya wapunjao. Anasema Mwenyezi Mungu katika mwanzo wa sura hiyo, wailun lilmutaffifina, adhabu kali itawafika wenye kupunja. Alladhina, wenye kupunja ambao idha ktalu ala nnasi yastawfuna, wao wanapotaka kupimiwa wakati wananunua wanataka watekelezewe kamil, tena nagomba mtu mkali kabisa, bado bado haijakaa sawa, haijakaa sawa, ongeza kidogo. Yastaufuna, wanataka wakamilishiwe barabara kamil. Lakini wa idha kaluhum, wakati wanapopima wao sasa kuwauzia watu, au wazanuhum yukhsiruna, mezani zao wanazipunguza. Kama ni pishi au kibaba iko ya kununulia mbali special, ina shimo, kaifanyia shimo kitu kiingie kingi, kila ukatia bado tu, lakini yake yeye ya kuuzia kaipiga kwenye tako nyuma, imetoa nundu ndani, kwa hivyo kitu kingi kingi, mfuto. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna ala yadhunnu, watu hawa hawafikiri hata kidogo, annahum mabuuthuna, kwamba wao watafufuliwa siku moja, liyaumin adhimin, kwenye siku kubwa sana hiyo, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, siku watakayosimama watu wote kwa Mola wa viumbe vyote. Raa sahabiyu ljalilu Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mbali na hilo, siku moja Abu Huraira sahaba wa Mtume alimuona rajulan, mtu mmoja, yaghushu labana, anachanganya maziwa. Yeye muuzaji wa maziwa, kamkuta red handed, yaghushu labana, anayachanganya maziwa bilmai, kwa maji. Faqala lahu Abu Huraira, Abu Huraira akamwambia, ya hadha, wewe unafanya hivyo, we unakwenda kuatia maji maziwa? Wewe kama unaona kuna tabu siku hizi, wanyama hawana majani ya kula siku za kiangazi, pandisha bei, lakini mtu ajue kama ninachukua maziwa mazuri. Weka bei juu, si kitu. Waambie watu, jamani, siku hizi kuna ukame kadha kadha kadha, imekuwa tabu, ng'ombe hatoi maziwa kwa tabu, kwa hivyo kidogo bei itapanda juu zaidi. Lakini mtu ajue kwamba anachukua krimu nzuri mno ya maziwa kwa mahitaji yake alionayo, kaambiwa daktari apate maziwa kwa muda siku kadhaa, ndio itakuwa salama maisha yake. Sasa kumbe anadanganyika maskini, yeye anaona ananunua maziwa, kumbe ananunua maji. Ya hadha, wewe, madha taqulu li rabbika, utakwenda kumwambia nini Mola wako? Abu Huraira anamwambia huyo mtu, madha taqulu li rabbika, utakwenda kumwambia nini Mola wako wewe? Idha qala laka, siku atakayokwambia wewe, khalis labana min almai wa khalis almaa min allabani. Haya, sasa hivi nitenganishie yale maji yote uliotia kwenye maziwa niwekee mbali, na maziwa yaepue yaeke mbali. Utamwambia nini siku hiyo Mwenyezi Mungu? Utaweza? Madha asaka an taqul, siku hiyo utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Anakwambia leo nitolee maji yote uliowauzia watu kwenye maziwa niwekee mbali, na maziwa niwekee mbali. Utaweza kupambanua wewe? Idha sara almaghnamu duwalan, la kwanza tulisema itapokuwa almaghnamu duwalan, yani watawala wataponyang'anya mali za watu kwa nguvu. Wazakatu maghrama, na zaka ikawa ni gharama kwa watu, wanaiogopa hawaitoi. Wal amanatu maghnama, na amana ikawa ni kama mali ya ngawira. Kapewa mtu amana, lakini kaona kivuno, mali ya ngawira, kapewa kitu cha bure, anamrusha mtu. Lifuatalo lingine la nne, wa akrama rajulu sadiqahu, anasema swali limekuja lakini anasema liko nje ya mada. Kama nje ya mada nistahimilie kidogo, tutajibu wakati mwingine inshallah. Kama liko ndani ya mada inshallah, lakini subiri kidogo, labda baada ya darasa nitalijibu. Lifuatalo baada ya hapo, wa akrama rajulu sadiqahu, na mtu akam